Swala la madawa ya kulevya, na mimi nasemaga kila siku, na mdogo wangu ameathirika na yuko soba ya Bagamoyo. Serikali lazima muwekeze kwenye kutibu. Lengo la kuanzisha tume ilikuwa ni kuzuia, kukamata na kutibu waraibu wa madawa ya kulevya. Mmejikita kwenye kukamata, na sasa hivi mnakamata sana. Mnajua kwa sababu gani? Kwa taarifa ya Umoja wa Mataifa, huko duniani wazalishaji wa madawa ya kulevya wameongezeka kwa asilimia 25. Na hizo mnazozikamata ni ndogo, bado watu wanaingiza kimya kimya, vijana wetu wanaathirika. Sasa wakati mnaendelea kupambana, hakikisheni wale walioathirika mnawatibu, na mkishawatibu mtapunguza magonjwa ambayo yanatokana na kutumia dawa za kulevya. Watu wanaharibika ini, wanaharibika figo, mwisho wa siku mnakuwa na mzigo mzito wa kuhudumia magonjwa ambayo yanatokana na madawa ya kulevya, huku mngeendelea kuwatibu. Kwa mfano, kwa sasa hivi mati kliniki ziko 11. Tathmini ambayo mnaitumia sasa hivi ya wagonjwa mlionao 530,000 ya tangu 2014, kweli hamjafanya tathmini? Mnawezaje kuhakikisha mnapambana na hili janga? Mati kliniki 11. Haya, ukienda tu pale kwa mfano ya mati kliniki ya Mwananyamala, wagonjwa watu wanaokunywa dawa pale ni msongamano 1500. Nenda Muhimbili 1200, nenda mati kliniki ya Tanga zaidi ya watu 1000. Lakini walioathirika ambao kwa takwimu zilizopitwa na wakati 530,000, 30,000 ni watu ambao wanajidunga, 500,000 ni wale ambao wanavuta, wanalamba. Sasa mnawezaje kupambana? Mna takwimu latest. Serikali yenyewe mna rihabu moja na haijaisha. Like seriously? Kwa tatizo kubwa namna hii kweli? Alafu huku mnatupa taarifa, sijui mmekamata bangi, mmechoma, sijui nini. Bado kuna tatizo la msingi. Ndugu zangu, ukiwa na mtu ambaye unamhudumia, mosi, future yake imeharibika. Kingine ni mzigo wako wa milele. Leo kuna sober house 40, lakini mnazisaidiaje? Hizo ni za watu binafsi. Nyie serikali hamna. Tatizo ni kubwa, tatizo ni kubwa sana.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie kwamba kwa mujibu wa mikataba ambayo nchi yetu imeridhia na kukubaliana kimataifa katika mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya ni pamoja na kushirikisha wadau mbalimbali na sio kazi inayoweza kufanywa na serikali tu. Kwa hiyo tunachokifanya, Mheshimiwa Naibu Spika, sober house zinazoanzishwa na wadau kila mwaka, serikali ndani ya bunge lako tukufu imekuwa ikitenga bajeti ya kuzisaidia hizo sober house ili ziweze kufanya kazi nzuri ya kuendelea kuwahudumia waraibu hao. Kwa hiyo ni lazima waheshimiwa wabunge tujue kwamba kazi inayofanywa na serikali ni nzuri sana kwa kushirikiana na wadau hao ambao wamekuwa wakianzisha hizo sober house. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwa ni pamoja na kuyafanyia kazi maeneo hayo yote matatu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inawajibika ipasavyo na ndio maana mmeona mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanafanikiwa, na Mheshimiwa Esther utakubaliana na sisi kazi nzuri inafanyika.
Mheshimiwa Bulaya, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, siipokei kwa sababu kutenga ni jambo lingine, kupeleka ni jambo lingine, kupeleka ni jambo lingine. Mimi sisimami hapa kuongea bila kufanya utafiti, bila kufanya utafiti. Ungezitaja hapo data, mimi ndio maana nimekutajia hapa. Zamani tume ilikuwa inaweza ikawasaidia hata kuwalipia kodi miezi 6, sasa hivi hakuna na wanasafa. Ni jambo la kupokea tu dadangu.
Ni jambo la kupokea, kwa sababu hili ni janga letu sote, kizazi kinaharibika. Sasa wastaafu wanung'unike, vijana tukiwekea misingi bora, tunafika wapi?
Kengele ya pili hiyo, asante.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Injinia Ezra, jiandae.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.